Here we are, we go.
Uzinduzi wa huduma namba ulikiuka mipaka kwa kwenda kinyume na sheria ya kudhibiti data. Ndicho chanzo cha kufutiliwa mbali matumizi ya huduma namba.
My name is Robert and I'll be your registration assistant for today.
Ikijiri wakati ambapo hadi Wakenya milioni 30 walikuwa wamejisajili, uamuzi huu ni pigo kwa serikali ambayo ililenga kusajili Wakenya zaidi ya milioni 40 kwa kutumia mabilioni ya pesa.
We have registered 31 million Kenyans. That is a very impressive number. It represents about 65% of our projected population in the country in terms of registration. And we hope that if we go to the daily averages that we have been having, especially during the peak of the registration exercise, we are well on our way to achieving the registration of 40 million Kenyans.
Katika uamuzi wake uliochochewa na malalamishi ya Katiba Institute, jaji wa Mahakama Kuu Jairus Ngaah alitaja huduma namba kuwa kinyume na sheria. Katiba Institute iliishtaki serikali ikisema ni makosa kwa serikali kutoa kadi za huduma namba kabla ya kufanya tathmini ya athari za ulinzi wa data. Shughuli ya kuwasajili Wakenya kupata kadi za huduma namba ilizinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Aprili mwaka 2019 mjini Masii, kaunti ya Machakos. Faith Ndeto, Undugu TV.